Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, fa nas'alullah al-azim bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'ala majlisana hadha majlisan mubaraka wa an yarzuqana al-ilma an-nafi'a wal 'amala as-salih. Faslun, upambanuzi. Wa min akbar al-asbab linshirahi as-sadri, na katika sababu kubwa za kukunjuka kifua, inshirah as-sadri, kifua kukunjukiwa na kutokuwa na huzuni na majonzi, wa tam'aninatihi, na kutulizana kifua, al-ikthar min dhikrillah, kukithirisha kumtaja Allah azza wa jalla. Fa inna lidhalika ta'thiran ajiba, kwa sababu katika hilo jambo kuna athari ya ajabu, fi inshirahi sadri, katika kukunjuka kile kifua, wa tam'aninatihi, na kutulizana, wa zawali hammihi wa ghammihi, na kuondoka na zile huzuni za muda wa baadaye na zile huzuni zenye kulazimiana na mtu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, tambua kwa kumtaja Allah ndiyo kuna kutulizana nyoyo, nyoyo zinatulizana kwa kumtaja Allah azza wa jalla. Anasema falidhikrillahi atharun adhim, kumtaja Allah kuna athari iliyokuwa kubwa, fi husuli hadha almatlub, katika kupatikana hichi kinachotafutwa, li khasiyatihi, kwa ule umahsusi wake, walima yarjuhu alabdu min thawabihi wa ajrihi, na katika yale ambayo mja anayataraji katika thawabu na katika ujira. Wakadhalika atahadduth bi ni'ami llah adh-dhahira wal batina, na vile vile kuhadithia neema za Allah zilizokuwa dhahir na zilizofichikana. Fa inna ma'rifataha watahaddatha biha, kwani hakika kuzijua zile neema na kuzizungumza zile neema za Allah, yadfa'u Allahu bihi alhamma walghamma, Allah analinda kwa jambo hilo zile huzuni za baadaye na zile huzuni zenye kulazimiana. Wayahuthu alabda ala shukri alladhi huwa arfa'u almaratib, na inamuhimiza mja juu ya kushukuru ambayo ndiyo daraja iliyokuwa juu, wa a'laha, na iliyokuwa iko juu kabisa. Hatta walau kana alabdu fi halati faqrin, hata kama itakuwa mja yupo katika hali ya ufakiri, au maradhin, au maradhi, au ghairihima, au isiyokuwa hali hizo, min anwa'i albalaya, katika aina za mabalaa mbalimbali. Fa innahu idha qabala baina ni'ami llahi alayhi, kwa sababu yeye akiwa anakabili na kupima zile neema za Allah, allati la yuhsa laha addun wala hisab, ambao haziwezi kudhibitiwa hizo neema, addun kwa kuzihisabu, wala hisabu, wala kwa kuzihisabu. Wa baina ma asabahu min makruh, na baina yale yaliyomsibu katika mambo yenye kuchukiza, lam yakun limakruhin ila ni'ami nisba, hakuna kile kinachochukiwa katika neema nisba yoyote. Kwa anasema katika njia za kuondosha huzuni na majonzi ni mtu kupima zile neema za Allah ambazo amemneemesha mbalimbali, alafu na kuzipima na yale majonzi na huzuni alizozipata, atakuta kwamba hana chochote katika majonzi, ameneemeshwa neema mbalimbali na zilizokuwa kubwa kiasi ambacho kitamfanya yale majonzi au yale majanga yake aliyoyapata yawe yapo katika nisba ndogo sana. Bali almakruhu walmasaib, bali yale yenye kuchukiza na misiba mbalimbali, idha btala Allahu biha alabda, Allah akimjaribu mja wake kwa misiba hiyo, wa adda fiha wadhifata as-sabr, na mja akatimiza ile kazi ya kusubiri, waridha, na kuridhia, wataslim, na kujisalimisha, hanat wat'atuha, ule mtokezeo wake unakuwa ni dhalili, wa khaffat mu'natuha, na inakhafifika ile gharama yake, wa khaffat, na inakuwa nyepesi na kukhafifika, mu'natuha, zile gharama za lile msiba. Wa kana ta'ammulu al-abdi liajriha wa thawabiha wat-ta'abbud lillahi, na inakuwa kuzingatia mja kuhusiana na ule ujira wake na thawabu zake na kumwabudu Allah, bilqiyam, kwa kusimama, biwadhifati sabr, kwa ile wadhifa wa kusubiri, ile kazi ya kusubiri, waridha, na kuridhia. Yad'u al-ashya al-murra halwa, inayaacha, yad'u al-ashya, inayaacha yale mambo almurra, yaliyokuwa machungu, halwa, huwa ni matamu au hulwa, fatansihi halawata ajriha, inamsahaulisha ule utamu wa ujira wake, murara sabriha, ule uchungu wa subra yake, yani ule utamu wa ule ujira anaopata wenye kusubiri unamsahaulisha mtu ule uchungu Wa subra. Wa min anfa'i al-ashya fi hadha al-mawdi', na katika mambo yanayonufaisha sana katika sehemu hii, istimalu ma arshada ilayhi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kuyatumia yale ambayo mtume ameyaongoza, fi al-hadithi sahih, katika hadithi iliyokuwa sahihi, haithu qala, katika namna ambayo amesema, undhuru ila man huwa asfalu minkum, angalieni kwa yule ambaye aliyokuwa chini yenu, wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala msimwangalie aliye juu yenu. Ina maana ili kuondosha majonzi na dhiki ya kifua, basi uangalie yule aliyokuwa chini yako, usimwangalie yule aliyokuwa juu yako. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, kwa sababu jambo hilo linastahiki zaidi nyinyi msije mkazidharau neema za Allah juu yenu. Ajdaru kwa maana ahra. Anasema rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Imam Bukhari na Muslim. Anasema fa innal abda idha nasaba baina ainaihi, kwa sababu mja akinasibisha mbele ya macho yake, hadha almalhadh, jambo hili ambalo lenye kubainiwa, aljalil, lililokuwa kubwa, raahu yafuqu jam'an kathira, ataona linazidi wingi uliokuwa mwingi. Naam, anasema raahu yafuqu jam'an kathira, ataona kwamba hilo jambo linazidi wingi uliokuwa mwingi, min alkhalqi, katika viumbe. Yani yeye atajiona yafuqu, anawazidi jam'an kathira, watu waliokuwa wengi, min alkhalqi, katika viumbe, fil afia, katika afya, wa tawabi'iha, na yale mambo yenye kufuata afya, wa fi rizqi wa tawabi'ihi, na katika riziki na yale yenye kufuata riziki, mahma balaghat bihi alhal, katika namna yoyote ambayo hali yake itakuwa imefika, vyovyote atakavyokuwa, maradhi yoyote atakayokuwa nayo, basi atajikuta kwamba yeye amewapita wengi katika afya, katika riziki na katika mambo mengine ya kheri. Anasema wayazdadu surur, anasema fayazulu qalaquhu, itaondoka yale zile ile dhiki yake, ile kudhiki yake ambayo inapatikana katika moyo, wa hammuhu, na zile huzuni za mambo ambayo yatakayokuja mbele, wa ghammuhu, na zile huzuni zenye kulazimiana na mja, wayazdadu sururuhu, na furaha zake zitazidi, waghtibatuhu bi ni'amillah, na kuzipenda zile neema za Allah, allati faqa fiha ghairahu, ambayo yeye amezidi au amemzidi katika neema hizo asiyekuwa yeye, yani watu wengine, mimman huwa dunahu fiha, katika yule ambaye alikuwa yuko chini yake katika hizo neema. Wa kullama tala taammulu al-abd, na kila ikirefuka ile yale mazingatio ya mja, bini'amillah, kwa neema za Allah, adh-dhahira wal-batina, zilizokuwa dhahir na zilizokuwa za ndani, ad-diniya wad-dunyawiya, za kidini na za kidunia, raa rabbahu qad a'tahu khairan kathira, ataona kwamba Mola wake amempa khairi zilizokuwa nyingi, wadafa anhu shururan mutaaddida, na amezuia kwake shari zilizokuwa nyingi. Wala shakka anna hadha yadfa'u alhumuma walghumum, na hakuna shaka kwamba jambo hili linazuia huzuni na yale majonzi. Wayujibu alfaraha wassurur, na inawajibisha furaha na furaha, faraha wasurur zote kwa maana ya furaha. Lakini unajua mambo mengine, mambo ya fiqh lugha zaidi, wanasema watu wa fiqh lugha, alfarah ni ile ambayo inakuja bila ya iktisab, lile jambo ambalo unafurahi bila ya wewe sio hujafanya kazi ili upate hiyo furaha. Mfano kama farihina bima atahumullahu min fadlihi, waumini ni wenye kufurahi kwa yapi? Yale ambayo Allah amewapa katika fadhila zao. Ina maana wao hawajafanya lolote, ni fadhila tu za Allah amewapa, kwa hiyo ni wenye kufurahi. Kwa hiyo furaha inakuja katika jambo ambalo wewe hukulifanya, umepewa zawadi, umepewa sadaka, ile furaha hii ndio inaitwa alfarah. Lakini asurur inakuja kwa lile jambo ambalo umelifanya wewe mwenyewe. Mfano surra binajahihi, mtu amefurahi kwa kufaulu kwake. Kufaulu la shaka amefanya jitihada mpaka kwa, hatusemi faraha binajahihi au fariha binajahihi, tunasema surra binajahihi. Hivyo ndo watu wa fiqh lugha wanavyozungumza kuhusiana na alfarah wa surur. Na aya nyingi za Qur'ani ukiziangalia utakuta hivyo kwamba alfarah iko hivyo na surur ina ya alfarah inaletwa katika yale mambo ambayo binadamu, yani mfano wa innal ladhina utul kitab yafrahuna bima unzila ilaika, wale waliokuwa kitabu wanafurahi yale ambayo yameteremshwa kwako wewe. Na maana wanafurahi, lakini kuteremsha jambo kwa Muhammad wao hawana chochote katika jitihada katika lile jambo. Kwa hiyo furaha inakuja kwa lile jambo ambalo wewe hujalifanya lije, bali limeletwa na mtu mwingine. Hii ndio inaitwa faraha.
Lakini asurur inakuja kwa lile jambo ambalo wewe umefanya jitihada, matokeo yake sasa ndio unafurahi, ndio inaitwa asurur. Lakini zote ni furaha. Kadhalika watu wa fiqh lugha wanatofautisha kati ya alfarha wasurur, wanasema vile vile farah inakuja katika jambo hata kama jambo ambalo ni tafiha, jambo la kipumbavu ambalo halina maana, mtu anawezekana akafurahi. Lakini asurur haiji isipokuwa kwa lile jambo ambalo lina manufaa, lina maana. Yani mfano kama watoto wanaweza kufurahi, pengine anachezea moto ndo anafurahi kwa kuchezea moto. Kwa hiyo hatusemi kwamba surra tifl bilabihi ma'a an-nar, hatuwezi, tuna kitu tunasema fariha tifl bilabihi ma'a an-nar. Kwa hiyo ni hizo tofauti ambazo wanazileta watu wa fiqh lugha, na hayo ni mabahithi ya fiqh lugha. Kwa hiyo wanaotaka akachungulia katika vitabu vya fiqh lugha, lakini furaha zote. Faslun, kupambanuza. Wa min al-asbab al-mujiba lisurur, na katika sababu zinazopelekea na kuwajibisha furaha, wa zawali al-ham, na kuondosha wa zawali al-ham, walmujiba lizawali al-ham, wa zawali al-ham, na kuondoshwa na huzuni zile za baadaye. Tumesema kuna tofauti kati ya alham walhazan walgham. Tumesema alham ni zile huzuni ambazo za mustakbal, ndio alham. Ama alhazan au alhuzn inakuwa ni huzuni za jambo ambalo lishafanya lishapita, na algham ni lile jambo ambalo linalizimiana bado kuwa linakuhuzunisha. Hii ndio inaitwa algham. Akasema wasayu fi izalati alasbab aljaliba lilhumum, na kuhangaika katika kuondosha. Asayu ni kuhangaika, fi izalati alasbab, katika kuziondosha zile sababu, aljaliba lilhumum, zenye kuondosha zile huzuni. Wa fi tahsili alasbab, na katika kuzileta zile sababu, aljaliba lisurur, zenye kuleta furaha. Wadhalika binisyani ma madha alayhi, na hapa ni kwa kusahau yale yaliyopita, min almakarih, katika yale yenye kuchukiza, allati la yumkinuhu radduha, ambayo haiwezekani mtu kuyarejesha. Na maana yale yaliyopita ambayo huwezi kuyarejesha, ni wewe unatakikana uyasahau. Hii ni dawa ambayo ni nafi. Anasema wa maarifatuhu, na kuyajua kwake na kujua kwake, anna ishtighala fikrihi fiha, kwa hakika kushughulika zile fikra zake katika hilo jambo, min babil abath wal muhal, ni katika mlango wa mchezo, yani jambo ambalo mtu kashakufa miaka huko bado wewe unashughulika naye na mpaka leo huna la kufanya, una maana ni kufanya mchezo. Kadhalika na nini na wal muhal, na ni jambo ambalo muhali. Haya, hii huzuni yako ya miaka yote inakusaidia nini? Ni jambo ambalo muhali, kitu kilichokuwa huwezi kukileta, hata ukihuzunika nacho ndio huwezi kukileta. Cha msingi ni kusahau hilo jambo na kuchukua mambo yenye manufaa katika jambo husika. Wa anna dhalika humqun, na jambo hilo ni upumbavu, wa junun, na ni wendawazimu. Fayujahidu qalbahu min at-tafakkur fiha, basi apambane na moyo wake katika kufikiria katika hilo jambo. Wakadhalika yujahidu qalbahu an qalaqihi, na vile vile apambane na moyo wake kuhusiana na zile huzuni, lima yastakbiluhu, ya yale mambo ambayo yatakayokuja baadaye na yanomkabili, mimma yatawahamuhu min faqrin, katika yale ambayo anayadhania yeye katika ufakiri. Yani usikae wewe ukafikiria ufakiri baadaye itakuwaje kuhusiana na ufakiri, itakuwa hivi. Haya ni mambo ambayo atakutia huzuni na atakufanya uishi katika dhiki katika dunia hii. Anasema au khaufin, au kuhofia, au ghairihima min almakari, au yasikuwa hayo katika yale mambo yenye kuchukiza, allati yatakhayalaha fi mustaqbal hayati, ambayo yeye anayadhania katika mustakbal wa uhai wake. Haya mambo anayozungumza shekhe ni mambo mingi, na wengi katika wanafunzi wamedhuriwa na mambo haya. Wengi katika wanafunzi ambao waliotolewa katika miji kwa ajili ya kwenda kusoma dini, wengine wametolewa kwa misaada ya daula ya Saudia kwenda kusoma katika miji ya Saudia, au wengine sehemu nyingine mbalimbali ambao wamepata wadhamini wa kwenda kuwasomesha dini. Unamkuta bado baada yeye kwenda kufanya kile kitu ambacho ameendea kusoma, ile dini ambayo ameendea, kwa sababu ndiyo amali ambayo yuko nayo yeye, ana baadaye nikisharudi mie nitafanya kazi gani? Baadaye nikirudi nitakuwa vipi? Baadaye hasa inakuwa baada ya kusoma hasomi. Unamkuta anaenda kupiga taksi mwanafunzi yuko katika miji ya Saudia anafanya taksi, yupo katika miji ya Saudia anaenda kubeba boksi au anaenda kufanya mambo mengine, hatimaye anarudi hapa, la dunia asabaha wala ilman kasabahu, hana dunia ambayo ameipata wala elimu ambayo ameichuma, anarudi hana chochote. Kwa hiyo Haya mambo ya kuzungumza mustakbali wako utakuwaje, mimi nikisharudi kama dai nitafanya nini, nitakuwa nini, nitakuwa nini. Haya si mambo ambayo yanakutia huzuni na anakufanya lile jambo ambalo husika usilifanye. Na wengi waliokuwa hawasomi wanakwenda katika hiyo miji husika hawasomi, ni kwa sababu ya kujiingiza na mambo kama haya. Bali vile vile na baadhi ya maduati pia wanashiriki katika hilo. Utamkuta mtu anamwambia jipange kaka, hali ngumu huku hivi na hivi. Kwa hiyo mwanafunzi jipange pange, jipange pange. Akizungumza na dai huyu anaambiwa jipange pange, na dai huyu jipange pange, na dai huyu jipange pange. Kwa hiyo unamkuta itabidi nijipange. Sasa kujipanga, mambo ya kusoma na kujipanga ni mambo ambayo magumu sana. Vitu viwili kwa wakati mmoja kwenda navyo pamoja, lazima kimoja kikae pembeni. Sasa unakuta watu wenzake wanasoma, yeye yuko anajipanga huko, wenzake wanasoma anajipanga huko, hafahamu kwamba arrizqu biyadillah, mambo ya riziki yapo katika mikono ya Allah. Allah ndio anamfungulia amtakaye, na watu hawaendi maisha kimaisha kwa kujipanga kama inavyosemwa, bali maisha yanahitaji wewe ufuate mfumo sahihi wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya miongozo ambayo wanachona natupa kama hii. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala, alaysa Allahu bikafin abda, hivi Allah si mwenye kumtosha mja wake. Sheikh Muhammad Ali al-Ithubi ana makali yake, anasema inakuwaje talibul ilmi ana hofu sana ya maisha. Kuna wajinga kibao hata suratul Fatiha hawaijui, wameruzukiwa matajiri wanarandaranda tu, hata suratul Fatiha haijui. Wewe talibul ilmi wa kisheria unadhania kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatakuruzuku, unadhania kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia khiana. Hasa kujitoa katika mlengo uliokwenda kusoma dini katika sehemu yoyote ile ukajiingiza katika sehemu nyingine, maana yake unajiharibia. Na ndio maana wako wengi ambao wanatolewa katika miji hii wanaenda kusoma, lakini wakirudi athari haionekani, wala hiyo dunia walioenda itafuta pia vile vile haifanyi haionekani. Kwa hiyo kullan numiddu min haula wa haula min atai rabbi, wote tunawapa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa na hawa tunawapa katika yale ambayo Mola wako anatoa. Kwa hiyo mtu usiwe na hofu, fa inna rizqa maqsumu, riziki ishagaiwa. Kwa hiyo kitu kinachotakikana wewe fanya ile kazi iliyokuwa ya sasa, hii kazi iliyokuwepo. Wewe umepelekwa kwenda kusoma, soma katika huu muda ambao uliokuwepo, fanya hii kazi, soma kwa maana ya kusoma, dhibiti milango kiukamilifu. Hafu utakapofika umerejea katika miji yako. Sasa hapa ni kazi ya kutafuta maisha, sasa yatafute hayo maisha. Lakini kuyatafuta maisha katika wakati ambao sio wa kutafuta maisha, haya pia vile vile ni matatizo ambayo vile vile yamesababisha wengi katika wanafunzi wakose ile elimu ya kisheria. Na hata hawa wanawachuoni mnaona, sioni amekuja mambo sabahalala, walikaa wakajitahidi, walipikwa, walifika na kuafika. Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema wallahi marra bi ayyam laysa fi jaybi shay wala dinar, imepita sisi masiku mimi katika mfuko wangu sina hata dinari. Soma tu, imefika masiku hata sina dinari. Kwa hiyo mambo haya ya kujishughulisha na mambo ya baadaye, mustakbali wako wa baadaye, wakati wewe huna chochote. Yani ukiwa nayo pesa itumie katika biashara, maana ndo wakati sahihi sasa hivi. Lakini wewe huna pesa, huna chochote, unajishughulisha na baadaye baadaye itakuwaje? Maana yake natija nini? Natija utapiga virungu watu, natija utatapeli watu, natija utaenda kama mtu ambaye mwingine wa mbali zaidi, utajitega uwe kazi yako kupiga makabari watu, upate pesa kwa ajili ya kutengeneza mustakbali wako. Kwa hiyo jambo ambalo litakufanya uwe na maisha mazuri ni kushughulika na lile jambo la sasa, uwe ibnu yaumika kama alivyosema Sheikh, ni mtu mtoto wa siku yako. Ile siku yako tengeneza lile jambo lilokuweko kwako wewe katika siku ile husika. Naam, anasema mimma yatawahamuhu, katika yale mambo ambayo anayadhania yeye, min faqrin, katika ufakiri, au khawfin, au hofu, au ghairihima, au mambo mengineyo, min almakari, katika mambo yanayochukiza, allati yatakhayyaluha fi mustaqbal hayatihi, ambayo yeye anayadhania katika mustakbali wa uhai wake. Fayalamu anna al-umura almustaqbala au almustaqbila, anajua yeye yale mambo yanayokuja baadaye majhul, hayajulikani. Yani mathalan wewe umepelekwa katika miji ya Saudia usome, wewe unasema kwamba utakaporejea utafanya nini, utakuwa vipi maisha yako utakaporejea? Haya, tayib, zimebakia siku tatu unakufa ndani ya miji ya Saudia. Haya, umepata faida gani?
Na mwenzako kila akenda katika majlisi za ilmu anaandikiwa kheri, kila akenda katika majlisi za ilmu kuna fadhila kubwa kubwa anazozipata. Wewe unajikosesha mambo kama haya kwa kujiuliza maswali ya namna kama hii. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana nizungumza shehe katika wakati huu tunaokwenda nao. Anasema fayalam anna al-umura al-mustaqbala, anajua yeye katika yale mambo ambayo yanakuja mbele, majhul, hayajulikani, ma yaqa'u fiha min khairin wa shar, yale yanayotokezea katika khairi na shari, wa amal, na malengo, wa alam, na yale mambo yenye kuumiza, wa annaha biyadi al-aziz al-hakim, na haya mambo yote yapo katika mkono wa mwenye nguvu mwenye hikma. Timiza ya Allah, Allah atakutimizia yako. Laisa biyadi al-ibad minha shay, haya mambo hayapo katika mikono ya mja chochote, hakuna chochote, illa as-sa'yu fi tahsili khairatiha, isipokuwa mtu kuhangaika katika kutafuta zile khairi zake, wa daf'i madharatiha, na kulinda madhara yake. Wa ya'lamu al-'abdu annahu idha sarafa fikrahu, na ajue mja kwamba atakapoziondosha fikra zake, an qalaqihi, kutoka katika kuziondosha na yale mambo yanomtia huzuni, min ajli mustakbali amrihi, kwa ajili ya mustakbali wa jambo lake, wattakala ala rabbihi, na akajiegemeza kwa Mola wake, fi islahihi, katika kutengeneza jambo lake, watma'anna ilayhi fi dhalika, na yeye akatulizana katika hilo jambo. Idha fa'ala dhalika itma'anna qalbuhu, anapofanya hivyo moyo wake utatulizana. Wasaluhat ahwaluhu, na hali zake zitatengenea. Wazala anhu hammuhu wa qalaquhu, na itaondoka kwake yeye yale majonzi ya jambo la baadaye na vile vile na zile huzuni na za mioyo za kwenye moyo. Wa min anfa'i ma yakunu fi mulahadhati mustaqbali al-umur, na katika mambo yenye manufaa zaidi ambayo yanakuwa katika kubaini yale mambo atakayokuja baadaye, istimalu hadha ad-du'a, kuitumia hii dua alladhi kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yad'u bihi, ambao Mtume sallallahu alayhi alikuwa akiomba, Allahumma aslih li dini, ewe Allah nitengenezee dini yangu, alladhi huwa ismatu amri, ambayo ndiyo kinga ya jambo langu, wa aslih li dunyai, na nitengenezee dunia yangu, allati fiha maashi, ambayo ndani yake kuna maisha yangu, wa aslih li akhirati, na nitengenezee akhira yangu, allati ilaiha maadi, ambao katika hiyo akhira ndiyo kuna marejeo yangu. Waj'al alhayata, najalia uhai, ziyadatan li fi kulli khair, ndiyo ziada kwangu mimi katika kila khairi. Wal mauta rahatan li min kulli shar, najalia mauti ndiyo raha kwangu mimi katika kila shar. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokea Imam Muslim. Wakadhalika qawluhu, na vile vile kauli yake, Allahumma rahmatak, ewe Allah tunakuomba rehema zako, arju, natarajia, fala takilni rahmataka arju, ewe Allah hakika rehema zako nazitarajia, fala takilni ila nafsi, basi usini niachie nitegemee nafsi yangu, tarfata ain, kwa upepeso wa jicho. Waslih li sha'ni kullah, na nitengenezee mambo yangu yote. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Hii hadithi imepokea Imam Abu Daud. Naam, fa idha lahaja al-abdu bihadha ad-du'a, mja akitamka dua hii, alladhi fihi salahu mustakbalihi, ambao ndani yake kuna kutengenea mustakbali wake, ad-dini wa dunyawi, wa kidini na wa kidunia, biqalbin hadhir, kwa moyo ambao uko hadhir, wa niyatin sadiqa, na nia iliyokuwa ya kweli, ma'a ijtihadihi fima yuhaqqiqu dhalika, pamoja na kujitahidi kwake katika jambo ambalo linahakikisha jambo hilo, haqqaqa Allahu lahu ma da'ahu, Allah atamhakikishia yale anayoyaomba, warajahu, na kuyatarajia, wa amila lahu, na akayafanyia kwa ajili, akafanya kazi kwa ajili ya hayo mambo, wanqalaba hammuhu farahan wa surura, na yale majonzi yake yatakuwa ni furaha na kupendezeshwa.